Hii ambayo tumekuja leo ni imetokana na malalamiko ya wananchi ya ardhi yanayohusiana na masuala ya ardhi ambayo imekuwa ni mengi sana katika maeneo mengi sana katika hivi visiwa vyetu. Kwa hivyo tumeona kabla ya kuyatatua yale malalamiko ni vyema sasa kwenda kuangalia yale maeneo halisi ambayo yanalalamikiwa kuliko kukaa tu juu ya meza ukatoa maamuzi. Ni vyema kuja kuyaona. Kwa hivyo kinachofuata hapa ni kwenda kukaa baina ya wizara pamoja na mkoa wenyewe husika na wilaya kwa ajili ya kuyatafutia ufumbuzi. Lengo ni kuyapunguza haya malalamiko, lakini pia tusiendelee kuyakaribisha malalamiko mengine mapya. Kwa hivyo tumeona tukishirikiana na wilaya moja kwa moja tutazuia hata yale malalamiko mapya yasiongezeke. Kwa hivyo leo hapa tumekuja hapa maeneo ya Nungwi pamoja na Matemwe, lakini pia tutakuwa tunatembelea kidogo kidogo katika maeneo yote ya Unguja na Pemba. Tulikuwa na malalamiko mengi na hasa ambayo mengine yako hot kabisa, kwa sababu kuna mengine ni malalamiko yanakuwa kidogo madogo, lakini kuna mengine yanakuwa ni makubwa. Kwa hivyo tutaanza na yale makubwa huku tukitatua na yale madogo madogo. Sio kama madogo tutayaacha, tutatatua yote mawili, tutakwenda hatua kwa hatua. Kwa hivyo kwa hatua ya kwanza tumekuja hapa Nungwi kuangalia hayo maeneo na tumeyaona, na baadaye tutawauta wahusika kwa kushirikiana na wilaya pamoja na mkoa husika ili kwa ajili ya kwenda kuyatafutia ufumbuzi wa kudumu.
Nadhani moja ni uelewa wa wananchi, kwa sababu baadhi ya migogoro inasababishwa na uelewa mdogo wa wananchi juu ya haki zao na taratibu za usimamizi wa ardhi, kwa sababu wamo ambao wanadai fidia, lakini wamo ambao tayari wameshalipwa, lakini wanadai tena kwa mara nyingine. Sasa hilo nadhani linasababishwa na uelewa mdogo, na sisi kama kamisheni nafikiri tutajicommit katika swala hili ili tuweze kuandaa programu maalum sasa za kupita mawilayani na mikoani kwa ajili ya kutoa taaluma kwa wananchi. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wajiepushe na migogoro ya ardhi, na moja ni kwa kufuata taratibu, kwa kushirikiana wao na taasisi ambazo zimewekwa maksusi kwa kusimamia masuala haya ya ardhi, ikiwemo Kamisheni ya Ardhi, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, lakini pia serikali hizi za tawala za mikoa.